Naam. Katika ndoa sio mambo ni huku tu, mambo ni huku na huku. Hakadha alhubbu, ndivyo mapenzi yalivyo, ndivyo ndoa ilivyo. Anna almuhibba la budda lahu min adai yuaddihi, kwamba mpenzi mwanandoa lazima awe ana mambo amfanyia mwenziwe, sio afanyiwa yeye tu. Tunagusagusa yale mambo ambayo yatasoma kwenye ndoa leo, yani kama ni kuzindua tu. Mwanandoa awe mke awe mume, lazima awe ana mambo amfanyia mwenziwe, mambo mazuri. Hivi ndivyo inavyotakikana. Na haya tunayapata wapi? Allah ndivyo alivyotuelekeza hata kwenye Qur'ani kwamba mambo ni huku na huku. Tuangalie katika sura Ali Imran aya ya 31, Allah anasema nini? Qala Allahu Ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Mambo ni huku na huku katika ndoa tunayapata katika Qur'ani. Qur'ani imetufundisha hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Muhammad atwambie sisi, waambie hao watu wako, ikiwa nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi Muhammad. Yani haya ninayowaambia muyafuate, muyafanye. Mkifanya kuna kuja jawabu shart, yuhibbukumullah, Allah naye atawapenda. Hawapendi tu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Mkishasamehewa dhambi zenu mnapata mazuri zaidi, mnaingia peponi. Mambo ni huku na huku. Naam, wabilmithali yattadhihu almaqal, kwa kutoa mifano mambo yanaeleweka. Kwa mfano, mume amwambia mkewe au mke amwambia mumewe, I love you. Mke atakiwa asemeje au mume? I love you. Jamani, mbona hamsemi? I love you ndio sahihi. I love you, I love you too. Huyu akisema na huyu asema, bwana shemeji wangu yupo, Sheikh Al-Hadi ni shemeji yangu. I love you hiyo yatumika kwa dada yangu na I love you too. I love you, I love you too. Nakupenda, nakupenda pia. Lakini mwenzio akisema I love you, wewe kaa gwii umenyamaza. I love you kimya. Kitakachopatikana hapa ni kitu gani? Kitakachopatikana hapa ni kitu gani? Mwenzako kakwambia I love you, wewe ukawa umenyamaza tu. Kitakachopatikana hapa ni kitu gani? Utamfikiriaje mwenzio? Mtu ambiwa I love you, jitu la cheka I love you. Amna. I love you, I love you too. Nakupenda, nakupenda pia. Yakipatikana mambo haya, alhubbu yazdad, penzi linaongezeka. Tukiingia katika hawa watu wa media katika mambo ya alitiswalati, mtu unapofanya mawasiliano na mwenzako unataka umwathiri yule mwenzako upate raj'u sada au ataghdhiyatul aksiya, upate raddul fi'l. Waingereza wasema upate feedback, kwa Kiswahili upate mrejesho. Ikiwa upati mrejesho, basi mambo ni mabaya. Na haya kwa utafiti wetu kwenye ndoa yapo. Kuna watu wamefikia kwenye nyumba mpaka mtu asema huyo mume wangu au huyo mke wangu. Mume akishasema hivyo, huyo mke wangu, au mke akisema huyo mume wangu, basi ujue hapo mambo yashakuwa ni mabaya, kwa sababu Yale ya mambo ya huku na huku hayapo, inakuwa ni upande mmoja tu. Kwa hiyo watu wa mawasiliano wakwambia kwamba ukimwambia mwenzako labda I love you, unataka kuona mrejesho, maana umempa neno zuri, ameathirika, ile athari uione. Lakini usipoona athari, hakuna mrejesho, ni kwamba wewe wapenda wewe peke yako na hamwezi mkaishi hapo nyumbani. Pana mke na mume, kwa hiyo mambo ni huku na huku. La yakunu almuhibbu kalinsani alali, mpenzi au mwanandoa hatakiwi awe ni kama mwanadamu kifaa, afanyiwa yeye tu I love you, aambiwa yeye tu, yeye hana mrejesho. Kitandani afanyiwa yeye tu, hana mrejesho. Sijui tabasamu afanyiwa yeye, hana mrejesho. Hapo nyumba haikai. Lazima utakuja huu msemo ambao utakuwa ni mbaya sana katika ndoa. Huyo mume wangu, yani huyo mume wangu vipi? Mtu uko peke yake asema hivyo, huyo mume wangu, ni kwamba balaa gani ile? Mume amekuwa kama yuko kwenye friji ameganda, ukimwambia hivi hana la kusema, ukimwambia hivi. Jamani, hii ni hatari sana. Hawa watu walioleta huu uzinduzi huu wa mambo ya ndoa, kutaka kuleta elimu ya ndoa, ni muhimu sana watu wapate elimu ya ndoa. Tukiangalia kwa upande wa wanaume, maana hivi sasa majanga ni kwetu sisi wanaume. Angalau wenzetu kwa hata hiyo miezi mitatu, mwezi mmoja, wiki, akapata elimu kidogo. Sisi wanaume twapata wapi hiyo elimu? Alafu ndio watu wakorofi kusoma mambo ya ndoa hatutaki. Wanaume kawaida yetu twataka kufanyiwa sisi tu, twataka kulishwa sisi, twataka kupakwa mafuta sisi, twataka kukatwa kucha sisi. Hawa wenzetu hawayataki hayo, hawayataki hayo, wayataka mambo ni huku na huku, kama alivyotuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waswahili wanasema kupeana ni kikoa, nipe nami nikupe, nilishe nikulishe, nibusu nikubusu, kidole kimoja hakivunji chawa. Watu wanatakiwa wende sambamba. Bwashemeji Alhadi upo? Dadangu anisikia huko? Naam. Kwa hiyo ndugu zangu, katika maisha ya ndoa yatakiwa twende huku na huku. I love you, I love you too. Nakupenda,